Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuwakutanisha watani wa jadi. Hii si nyingine ni Kariakoo Derby, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Zawadi Mauya, watu wengine hupenda kumuita Gift Mauya, katika dakika ya 11 ya kipindi cha kwanza. Lakini mchezo huo uliweza kutawala mbwembwe nyingi, kwa sababu ukiangalia Simba katika kipindi cha pili waliaha huku na kule kuhakikisha kwamba wanasawazisha bao, lakini bahati ilikuwa kwa Simba, na siku ya jana bahati ilikuwa kwa Yanga Sports Club kutokea Jangwani. Kwa mara nyingine tena katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 Yanga wanadhihirisha wao ni wafalme mbele ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia wameweza kukutana katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, na kwa upande mwingine mchezo wa kwanza walitoa sare ya bao 1-1, na Simba ndiye alianza kufungwa katika mchezo wa kwanza kupitia kwa goli la penati la Michael Sarpong, na kisha mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango alichomoa dakika za mwisho wa kipindi cha pili. Lakini kwa upande mwingine siku ya jana Yanga waliweza kupata tena goli katika kipindi cha kwanza, na ndio hivyo matokeo yakamalizika kwa bao 1-0, kwa maana kwamba Yanga wameweza kuchukua alama 4 mbele ya Simba Sports Club katika msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara, huku Simba wao wameweza kuchukua alama 1 tu kwa mtani Yanga Sports Club. Lakini tukiachana na issue hiyo, turudi kwa upande mwingine. Siku ya jana baada ya Yanga Sports Club kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club, lakini kuna matukio yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Moja ya tukio ambalo lilijitokeza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 3 ni tukio la mchezaji Diki Jobu, beki wa katikati wa timu ya soka ya Yanga, kuunawa mpira ndani ya boksi, lakini refa Emmanuel Mwandambwa aliweza kupeta kwa kutokuiona faulo hiyo. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 65 mchezaji Bernard Morrison aliweza kuchezewa faulo ndani ya boksi na Deus Kaseke, lakini mwamuzi wa kati Emmanuel Mwandamba hakuweza kuona tukio hilo, kisha kuamuru mpira utolewe nje ya boksi na ikapigwa faulo na Luis Jose Miquissone. Sasa baada ya matukio hayo tumeona watu wengi wameweza kulaumu kwa nini Simba haikupewa penalti. Tumeweza kumshuhudia mchambuzi wa soka Ali Kamwe kwa upande wake ameweza kuzungumzia penalti hizo na kusema kwamba zilistahili kuwa penalti halali, bila kumsahau Tunwassan mchambuzi wa soka EFM na Privaldinho, wote wameweza kuzungumzia na kusema kwamba Simba wamedhulumiwa penalti mbili, huenda VAR ingekuwepo basi Simba wangepata hizo penalti. Sasa kupitia kwa Haji Sunday Manara siku ya leo amekuja kitofauti kuhusiana na kulizungumzia swala hilo la Simba kunyimwa penalti. Kwa upande wa Manara amesema hivi: mimi sipendi baadhi yetu tulivyofanya hii ajenda ya sisi kukosa matokeo jana. Sometimes waamuzi nao ni binadamu, sio roboti. Tuangalie wapi tulipojikwaa, no mata tulichokisema tulikosa bahati. Hatupaswi kwa ukubwa wetu kuzungumzia upungufu wa hili, tulipaswa kushinda tu au kukubali dhamana ya game of chance. Shida wengi ni kutokuwa wavumilivu na utani wa mtaani au mitandaoni. Yashakuwa na hayabadiliki matokeo ya jana. Muhimu ni kutulia, kisha tutarajie benchi na wachezaji wetu kuja kwa nguvu katika fainali Kigoma. Huu ndio utofauti wa football na maajabu yake, yatupasa kujiuliza na kutetea taji letu, kisha comeback yetu ifanane na Simba Sports Club. Ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuzungumzia story ambazo zinatrend kuhusiana na swala la Simba Sports Club kudhulumiwa penalti. Kwa upande wa Manara ameweza kubaliana na matokeo ya jana, na ndiyo maana kwa upande wake ameweza kusema kwamba Simba kwa sasa wanatakiwa wajiulize ni wapi wamejikwaa, kisha waje na matokeo chanya, kisha kule Kigoma katika fainali ya Simba dhidi ya Yanga, fainali ya kombe la FA, basi waje na majibu ya maswali ambayo wanajiuliza kwa sasa, na si kulaumu kwamba Simba imedhulumiwa penalti. Hata wakiongea ndio ishatokea na matokeo hayatoweza kubadilika.
Hebu dondosha maoni yako, na wewe una nini cha kuongelea kuhusiana na Simba kunyimwa penati katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club siku ya jana? Je, wewe unaungana na maneno ya Haji Sunday Manara? Tuambie kama ndiyo ama hapana. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.